Ni kweli kuwa nguvu za serikali ziko kwa mwananchi. Hii ni baada ya taifa la Kenya kushuhudiwa maandamano ya vijana waliokuwa wakitetea baadhi ya maslahi ya vijana hao pamoja na kizazi kijacho. Zoezi hilo lilizaa matunda kwani Rais William Ruto aliwafuta kazi mawaziri wote kufuatia wito uliotolewa na vijana hao wa Gen Z. Siku chache baadaye, rais aliwateua mawaziri wapya licha ya kuwarudisha wachache aliowatema awali. Aden Duale aliyehudumu kama waziri wa usalama wa kitaifa alipokezwa kijiti cha kuwa waziri mpya wa mazingira, naye Soipan Tuya kuvaa viatu vya kuwa waziri wa usalama wa kitaifa. Uteuzi ulioleta hisia kali ni ule wa viongozi wa chama pinzani cha ODM, ambapo Rais William Ruto alimteua John Mbadi, Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho kutoka Mombasani kama mawaziri wake wapya. Joho ambaye awali alionekana katika vyombo vya habari akiishutumu na kuikejeli serikali ya Rais Ruto, sasa ameteuliwa kama waziri wa madini na uchumi samawati.
Mimi Hassan Joho nikitaka kuongea, mimi I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sio na mimi niongee na Ruto nini? Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani.
Swali ni je, atakiasi chama chake cha ODM na kujiunga na kile cha rais cha UDA?
Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu, iko ndani ya chama ya UDA.
Haya ni baadhi ya maswali ambayo Wakenya wanahitaji majibu yake.
Tuache huu hasama, tuache hii kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja ili tuhakikishe tumesimama kama watu wa moja.
Mimi ni Mwachenjewa Suleiman Diani na hii ni Key TV Kenya.